Naam, hii ni Serengeti TV na SerengetiTV.com. Yangu majina ni Emmanuel Daniel, mwenzangu ni Adam Mohamed. Naam, hii leo Serengeti TV na SerengetiTV.com tumesafiri mpaka katika kijiji cha Marembota, kitongoji cha Kumakwe katika kata ya Kisaka, mwishoni mwishoni kabisa ndani ya wilaya ya Serengeti. Na hapo tukiwa tunatembelea katika jamii, lengo ni kufahamu ni yapi yanayojiri katika jamii zetu na wananchi wanaotuzunguka. Na hapo tumefanikiwa kukutana Bokhe Balimwine aliyeolewa mwaka 2007 na mume wake, lakini kwa bahati mbaya mume wake aliaga dunia, lakini pia walifanikiwa kumwachia watoto. Tukizungumza naye amesema kwamba baada ya mume wake kufariki alimwachia baadhi ya mali ikiwa ni pamoja na ardhi, mifugo, mashamba na mkokoteni, akidai kwamba vitu hivyo alikusudia kwamba vitamsaidia kukidhi mahitaji na kulea familia ambayo aliachiwa na marehemu mume wake. Lakini pia tukizungumza naye amesema kwamba mashemeji wamemnyang'anya mali hizo wakidai kwamba wanamtunzia, lakini siku baada ya siku mali hizo zinaendelea kupukutika moja baada ya nyingine. Amejaribu kufikisha taarifa hizo katika uongozi lakini bado hajapata msaada, na ameamua kufika katika ofisi za haki za binadamu. Naam, lakini pia tukizungumza na mkurugenzi ofisi ya haki za binadamu amedai kwamba ataendelea kumpigania mwanamama huyo ili aweze kupata mahitaji, kwani kulingana na mwanamama huyo alivyosema, mpaka hii leo hana mahitaji maalum, maana anateseka, analala chini, lakini pia hata watoto hawana mahitaji kama nguo za kwenda shuleni. Endelea kufuatilia mengi yanayojiri ili uweze kuhabarika na kuburudika.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha ubolizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki, hili swala sio leo, acha lipite tu.
We, mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo, kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Naitwa Bokhe Balimwine, kwa jina linalofahamika naitwa Bokhe Charles. Niliolewa mwaka 2007 mwezi wa 3 tarehe 5. Nimeishi na mume wangu miaka 10. Nimebahatika kuzaa na mume wangu watoto 4. Lakini bahati mbaya mume wangu akawa amepatwa na ajali akafa. Mimi nikiwa kijijini, lakini yeye alikuwa Morogoro. Ndo akaletwa tukaja tukamzika huku kijijini. Mume wangu alivyokufa aliacha mali kama vile ng'ombe, mashamba, mkokoteni, ndivyo alivyoviacha na mbuzi. Baada ya kufa mume wangu mimi nikawa naishi na ukoo kama vile mashemeji zangu, mama mkwe na majirani. Lakini nimepata mateso kutokana na kuteswa na mashemeji zangu. Wananinyang'anya mali zangu, wanauza ng'ombe zangu, mashamba yangu wanayakatalia. Basi ndo nikaamua kwenda kupata ushauri au kutafuta ukoo ili waje wanisaidie. Nikaenda mara ya kwanza kwenye ukoo, wakaja, nikawaambia shemeji zangu wameuza ng'ombe wawili. Wakaniambia kwamba hao ng'ombe walikuwaje, nikawaelezea, wakauliza, lakini mwafaka haukupatikana tena. Basi wakaongelea, wakaniambia kwamba sasa shemeji, angalia kile kilichopo, kana hizi ng'ombe zilizopo sasa, hizi ng'ombe tuzihamishe zitoke kule chini kwa shemeji yako mdogo zije kwa shemeji yako mkubwa. Basi wote tukakubaliana, tukaandika maandishi basi. Lakini walivyoondoka wana ukoo, mashemeji zangu walikataa kata kata kwamba wao hawawezi kuja kuamriwa kwenye familia yao. Kwa hiyo ni bora kila mtu afanye yake, hawataki kuamrishwa.
Basi zile ng'ombe zikaendelea kukaa vile vile, ikaenda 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 tena wakauza. Tena nikawaita ukoo ukaja. Ulivyokuja ukasema sasa hizi ng'ombe tuzigawe mafungu. Nikawauliza hao mafungu yakoje? Nyie mtagawaje mafungu wakati ng'ombe zingine zimeuzwa? Mama mkwe akanijibu akasema kwamba mimi ng'ombe nimeuza makisai wawili, nataka kujenga nyumba. Nikasema sawa, hiyo nyumba naijenga wapi? Akasema najenga kwenye eneo lako. Je, mimi nikamuuliza kesho na kesho kutwa usipokuwepo, hiyo nyumba itakuwa ya nani? Hiyo nyumba itakuwa ya watoto wako ambao ni watoto wa marehemu. Nikasema sawa, basi tuwekeni, we mama tuwekee saini na utupe kudhibitisho kwamba hiyo nyumba hata usipokuwepo wewe itakuwa ya watoto wangu. Mama mkwe akakubali, lakini baadaye baada ya ukoo kutawanyika alikataa. Na ule msingi waliokuwa wameujenga kwenye eneo langu wakauacha hapo, wakaondoka, wakasema hawajengi nyumba hapo, wakaenda kujenga msingi huko huko chini huko kwa shemeji yangu. Basi nikasema sasa basi kama mmekataa kuweka saini hamna nyumba kujengwa humu. Basi ndo ukoo ukasema sasa hizi ng'ombe zilizobaki tuzigawe mafungu. Mimi nikauliza mtazigawaje? Ah, wewe utapewa zako, watoto kila mtu atapewa zake. Nikauliza na hizo za watoto anakaa nazo nani? Wakasema hizo za watoto watakaa nazo mashemeji zako. Nikasema haya, gaweni. Wakasema sasa hizi ng'ombe tunazigawa mafungu, lakini tunaandika barua zinaenda mahakamani, zinagongwa mihuri, zinakuja zinagongwa muhuri wa ukoo, kila mtu anakaa na nakala. Mimi nikakubali. Basi wakagawa zile ng'ombe kimafungu. Wakagawa ng'ombe, mimi ng'ombe 6, ng'ombe 5, ng'ombe wa sita alikuwa ameuzwa, tukapata wana hela. Wakanipatia zile hela. Basi mtoto wa kwanza ambaye ni Elia wa kiume akapewa ng'ombe 4. Wa pili ambaye ni Rahel akapewa ng'ombe 3. Wa tatu ambaye ni Charles akapewa ng'ombe 3. Wa nne ambaye ni Joseph akapewa ng'ombe 3. Basi mimi zile za kwangu nikazichukua nikazipeleka kwa shemeji yangu. Baada ya kukaa zile ng'ombe sasa, siku hiyo siku tulivyomaliza kugawa hizo ng'ombe ilikuwa ni jioni kama saa 12 naelekea saa 1. Katibu wa ukoo akadai kwamba ngoja niende nimalize wiki moja nirudi, ni ili tuje tuandike hizo document vizuri, tupangilie vizuri ili ziende mahakamani. Akaenda akakaa muda wa wiki moja. Alivyorudi akakuta ng'ombe mmoja hayumo. Mimi nikamwambia mimi siwezi kuandika kuweka saini wakati ng'ombe mmoja hayumo. Siwezi. Wakadai kwamba kama hutaki kuweka saini wala hutaki kuandika barua, ondoka utoke hapa. Ambaye shemeji yangu ambaye anaitwa Nyirabu alichukua kipande cha tofali kunipiga mimi, na mimi nikachukua kiti cha kukalia. Mama mkwe akaachanisha ule ugomvi na katibu wa ukoo, ikawa ndo imetoka hivyo. Kwa hiyo zile barua zikuandikwa wala ukoo hukuazimia tena kilichotokea ni nini. Nikarudi tena kwenye mwenyekiti wa ukoo, nikaenda nikamuelezea. Akaniambia kwamba hayo maneno mimi yameshanishinda. Kila siku tunakuja tunakaa hapo kwenu, lakini maazimio hayapatikani na hamuheshimu ukoo. Kwa hiyo we nenda popote pale, kama ni serikalini we nenda. Basi mimi nikaamua kufuata uongozi. Mara ya kwanza nikaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, nikaenda nikawaita. Walivyokuja walitoa matusi na mabango kunitukana kila kitu, mpaka watu wakasambaratika. Ikawa tena ikupata mwafaka. Nikapata tena mshauri mwingine ambaye ni kaka mmoja hivi yuko Nyamongo. Akaniambia kwamba nenda uanzie uongozi wa kitongoji, uende kijiji, uende mtendaji kata, afu ukitoka hapo uende mahakamani. Nikarudi tena kwa mwenyekiti wa kitongoji. Tena kuwaita tena ikawa ugomvi. Ikashindikana tena, nikaruka nikaenda mahakamani. Nilivyoenda mahakamani akaniambia nenda ufungue mirathi. Nikaona kazi ni ngumu kwa sababu ya mazingira nilionayo, sina chochote kile cha kujisaidia. Ukitaka kufungua mirathi sijui akaniambia sijui 10,000 ufungue faili. Nikawa sina. Nikarudi tu kuteseka mpaka sasa hivi bado nateseka, sina chakula ndani, sina hata godoro la kulalia, hata pa kulala ni kazi, kupata mlo kamili ni kazi, watoto wanateseka.
Sina pa kuelekea. Mume wangu mimi alifariki mwaka 2014 mwezi wa 12 tarehe 15. Mifugo ipo kwa shemeji zangu. Eneo hili ni la kwangu, lakini silimi kwa sababu ya vitendea kazi sina. Na sina jinsi ya kupata hata hela nikampa mtu akanilimia. Mtoto wangu wa kwanza yupo darasa la 5. Pia wa pili naye yuko la 5. Wa tatu yupo la kwanza. Mimi ningelipenda serikali nisaidie nipate mali zangu, nijikizi mahitaji, nipate kuwatunza watoto wangu, kwa sababu hapa nilipo napata shida na watoto wangu, nalala chini, chakula sina. Yaani watoto hata sasa hivi watoto wanataka kufungulia, sina cha kuwanunulia madaftari, ndio naona hivyo wanakata mkaa wauze wanunue madaftari.
Naitwa Rahel Charles Chacha, nasoma darasa la 5 shule ya msingi Kisaka. Sisi tunaishi kwa shida, chakula hatuna ndani, hatuli, nguo hatuna, hata godoro ya kulalia hatuna, tunalala chini.
Mimi naitwa Elia Charles Chacha, nasoma shule ya Kisaka, shule ya msingi Kisaka, nasoma darasa la 5. Mimi ni mtoto wa kwanza wa baba na mama. Sisi tunaishi kwa shida na taabu. Sisi tulikuwa na ng'ombe, wakaanza kutugawia mafungu. Mimi nikapata ng'ombe 3, 4, na mdogo wangu wa pili alipata ng'ombe 3, na mama alipata ng'ombe 5, na mwingine wa tatu alipata ng'ombe 3, na mwingine wa nne alipata ng'ombe 5, ng'ombe 3. Ng'ombe zipo kwa baba mdogo na baba mkubwa. Sisi tupate nani chakula, tupate nguo za kuvaa, tupate na mali zetu.
Kwa majina naitwa Jackson Magesa Kere. Mimi ni mtetezi wa haki za binadamu, shirika la Amnesty International Tarime Zone, nawakilisha kanda ya Ziwa. Nilipokea malalamiko ofisini kwangu ya dada mjane ambaye amefiwa na mume wake tangu mwaka 2014 anayeishi kijiji cha Marembota. Na baada ya kumsikiliza kwa makini niligundua ni kweli kuna unyanyasaji unaendelea, na nikawa nimechukua hatua ya kuja kuwatafuta pia waandishi wa habari ili twende tukashuhudie kile ambacho kinaendelea kwenye familia ya dada huyu. Kimsingi mimi nimesikitika sana na nimehuzunika sana kwa mazingira niliyoyakuta. Maana dada huyu ni kweli alifiwa, lakini bahati nzuri mume wake alikuwa na mali, alikuwa na mashamba, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mbuzi, lakini kwa mila na desturi za kabila la Wangulemi, wao waliona ni sawa kuteua mtu ambaye anaweza akasimamia hiyo familia, kwa sababu mjane aliyeachwa alikuwa bado na umri mdogo. Wakawa wameteua mtu kwa ajili ya kusimamia zile mali, lakini pia ambaye anaweza akawa mshauri na kuwasaidia hii familia ya mdogo wake aliyefariki. Sasa kinachosikitisha na kushangaza ni kwamba imefika mahala ile mali wale ndugu wa mume wa mjane wameichukua na kuikatalia. Kitendo kinacholeta huzuni kubwa ni kwamba huyu dada ambaye ni mjane hana mahala pa kulala, kwa maana ya kwamba hana godoro wala nini, analala chini ya neti na watoto wake. Nyumba ni iko na vumbi chini kiasi kwamba mvua zikinyesha nyingi kuna unyevu unapanda wa maji, wanaishi humo, kitu ambacho kinaleta madhara kwa afya zao. Lakini pia familia hii haina chakula, haina mavazi. Mfano, wanafunzi wanasoma, hawana namna ya kupata mahitaji ya shule. Wakienda kugusa ile mali, hata kwa njia ya kukamua tu maziwa, Unakuta wanazuiliwa na wale mashemeji. Wakigusa ng'ombe hata waje walime basi shamba la kuwasaidia, mashemeji wamewazuia. Na mbaya zaidi wameanza kuuza ile mifugo bila idhini ya hawa. Hii familia inateseka, mifugo ni ya kwao, ng'ombe 16 zipo, lakini watoto wanateseka. Huyu mama anateseka, amelalamika kwenye ukoo. Ukoo unakuja unatoa maamuzi, ikifikia wakati wakiondoka wale shemeji zake na huyu dada au huyu mama mjane aliyeachwa wanasema hawapangiwi. Kimsingi hata ukiangalia kwenye eneo lao hapa kuna hayo mashina ya pamba, waliolima ni shemeji zake, si huyu mama. Wanalazimisha kulima ardhi, wanaing'ang'ania, lakini huyu mama anampaka vielelezo, anampaka dokumenti ambazo mume wake alinunua haya maeneo. Si maeneo ya familia, ni maeneo ya mume wake ambaye ni marehemu. Kwa sasa murithi halali ni huyu mjane na watoto wake, lakini wametelekezwa, wamenyanyasika, hawana dira, hawana mwelekeo. Ukiingia ndani wanapolala utalia machozi. Mimi nimehuzunika kama mtetezi wa haki za binadamu. Wanapopikia ni kwenye mti hapa nje, unaangalia mafiga haya hapa, ndipo wanapikia. Wakati mwingine siku nyingi wanalala njaa, walivyo nisimulia mimi, wanalala njaa, wanakosa chakula, lakini wana mali yao ambayo ingeliwasaidia. Kwa hiyo mimi kama mtetezi wa haki za binadamu ninapinga vikali na kulaani vikali tabia na mienendo na mila na desturi na mambo wanayoyafanya jamii kunyanyasa, hasa wajane wanaoachwa wakiwa na familia zao. Ninapinga vikali, naiomba serikali ichukue hatua OCD, kwa sababu huyu mtu ni mwizi kama wezi wengine. Ikiwa anaweza kanunua mali aliyopewa kuitunza kwa ajili ya familia akaiuza bila idhini ya mwenye mali, hawa ni wezi kama wezi wengine. Hili ni kosa la jinai, wanapaswa kukamatwa na kuwekwa ndani. Lakini kikubwa niombe uongozi wa wilaya Serengeti kupitia mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama, watakaposikia maneno haya, na sisi tutaenda kwao kwa ajili ya kuhitaji msaada ili huyu dada arudishiwe mali zake, make zipo na bahati nzuri zina alama, anazifahamu, watoto wanazifahamu, make waliwahi kuzigawanya na dokumenti zipo. Kwa hiyo niombe tu kulaani vikali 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 tabia hizi za unyanyasaji na ukatili unaoendelea kwa jamii na bila mtu kuthamini watoto hata wa ndugu yake ambaye ni marehemu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi niombe tu kwamba serikali popote itakaposikia, ikiwezekana hatua za haraka zichukuliwe ili dada huyu aweze kupata haki zake za msingi, watoto wapate mahitaji, lakini pia wapate mahitaji ya kwenda shule. Shule zinafunguliwa tarehe 17, hawana kitu chochote, lakini pia wapate kula vizuri, wapate kupewa uhuru wa maeneo yao ili waweze kulima, ili waweze kuishi kwa amani. Na hata hivyo wanamtishia maisha, wanamwambia yeye hana chake na akicheza saizi 18 inamuhusu, kwa maana ya panga, kwamba akiendelea kuwasumbua wao watatumia panga, watahatarisha maisha yake. Kwa hiyo serikali pia iangalie usalama wa dada huyu. Naomba kwa haya tusiyachukulie mzaha, kwa sababu huwa yanatokea, wakisema wanatenda. Kwa hiyo naomba sasa sisi kama watetezi wa haki za binadamu tutachukua hatua na kwenda mahala panapohusika kwenye vyombo vya dola kwa ajili ya kusaidia maisha ya dada huyu. Neno la mwisho, wito wangu kwanza kwa jamii, wasikubali kunyanyasika kwa sababu ya kutokujua sheria na utaratibu. Sisi tupo watetezi wa haki za binadamu, tuna uwezo wa kuwasaidia na kuwashauri, lakini pia kuna serikali kuu. Tatizo lingine, unajua mwandishi wa habari, tatizo lingine ni kwamba wananchi hapa chini wananyanyasika, hawajui kwamba wanaweza wakaenda wilayani wakapata msaada. Lakini kingine, Huyu mtu ni masikini ambaye hata nauli ya kumfikisha wilayani hana, na hicho ndicho kigezo kinachotumika kumnyanyasa. Maana shemeji wanamwambia hana chochote, hana pesa, hata nauli hana, atawapeleka wapi? Atawafanya nini? Kwa hiyo ndio maana wana wasumbua.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha uborizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki, hili swala sio leo, acha lipite tu.
We, mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.